Soka Base.
Kwa bahati nzuri leo tumekutana na Mkazuzu. Huyu jamaa kwenye michezo nadhani huwezi ukamwambia kitu chochote kwa sababu amekuwa akiishi katika falsafa na sera za michezo kwa Tanzania kwa muda mrefu sana. Ukipata bahati ya kuzungumza naye basi umepata bahati ya kupata darasa huru kutokana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Lakini kabla hatujaenda katika mazungumzo yetu, nataka nikukumbushe, ukihitaji kufanya miamala ya kifedha kupitia mifumo mbalimbali ya simu kupitia mtandao, basi Mlipa ndio mfumo sahihi kabisa. Tovuti yao ni rahisi, www.mlipa.co.tz, lakini pia kupitia Instagram wanapatikana @mlipa_tz. Kama unahitaji baga, unahitaji milkshake, shawarma, unaweza ukapita pale Real Burger. Ni wako upande wa kulia Bamaga, kama unaenda Sinza pale Mkazuzu tayari ameshapata baga yake. Wewe unasubiri nini? Fanya hima ili uweze kufurahi na vitu ambavyo vinapatikana Real Burger. Instagram ni Real Burger TZ, wako Bamaga. Mimi naitwa Somba, karibu kunako Soka Base. Nyuma ya kamera Isa Manoti. Hivi jina la Mkazuzu lilikuwaje?
Mkazuzu ni jina ambalo nilipewa na nafikiri na washikaji tu ambao walitokea, na ni neno ambalo linatokana na neno mkazu, ama kauzu, linatokana na hivyo.
Kauzu.
Kwa hiyo lilikuja hivi, sijui wao ilikuwaje. Kwa hiyo katika kuliboresha ndo likaja neno Mkazuzu, mpaka leo limekaa.
Na imekuwa brandi kubwa sana, pengine watu wanaweza wakawa wanasubiri labda watakuja kufungua duka la vifaa vya michezo, kwa sababu watu wa michezo sana sana wanadili na vitu vya michezo.
Yes.
Siku tukapita pale Mkazuzu Sportswear tukaenda kujichukulia njumu, tukajichukulia jezi, au labda mikakati bado.
Of course ni kwa sababu tayari limeshatengenezwa kuwa ni brand name. Likishakuwa brand ni mwisho wa siku lina uwezo wa kufanya vitu vingi. Inawezekana la michezo ama katika vitu vingine, lakini tayari kikubwa ni kutengeneza brand. Na hii pia ni somo kwa vijana wengi. Ukipata nafasi ya kutengeneza brand yako, basi itengeneze vilivyo, kwa sababu brand siku zote huwa inalipa.
Nafasi ya kuingia Clouds ilikuwaje? Kwa sababu ni kugumu pale.
Nafikiri nilipata nafasi kama ambavyo nafasi nyingine zinatengenezwa tu, process nyingine za kuomba kazi, na kama una uwezo unajipima, unaona mimi na uwezo wa kwenda pale nikaongeza kitu, basi unaomba nafasi ile, na wale unaowaomba wakiona kweli huyu mtu anaweza kuongeza kitu katika kitu tunachokifanya, basi wanakupa nafasi. Kwa hiyo mimi huwa siaminiki katika ugumu wa sehemu yoyote kwenda, au siaminiki, huwa nawaambiaga watu wengi na ambao tumeshazungumza nao watakuwa ni mashahidi, huwa siaminiki katika kushikwa mkono pia. Huwa naamini katika kile ambacho nakifanya mimi, kwamba mimi na uwezo wa kufanya hiki, basi nikifika pale na uwezo nikawaongezea kitu. Kwa hiyo unaweza ukawafuata tu kwamba na mimi ni labda ni mwandishi na uwezo wa kufanya hiki na hiki na hiki, kwa namna ambavyo naona mnafanya mimi naweza nikaongeza kitu hapa. Na wao wanaweza, kwa kujiamini kwako ni rahisi kukusikiliza. Tofauti je, sema bwana kuna mshikaji huyu hapa ana uwezo kitu, mnaweza mkampa nafasi. Yaani kwanza mimi naweza paka kaletwa huyu, yani kule kutokujiamini kwako kunaweza kukupunguzia nafasi. Kwa hiyo mimi nafikiri kujiamini kwangu, uwezo wangu ambao nilikuwa nao, kuomba nafasi kulinisaidia kupata nafasi.
Unafanya kazi na watu ambao wenye uzoefu mkubwa sana. Kwangu mimi na huwaga namtazama Shaffih Dauda kama kioo, kwa sababu vijana wengi pia tunajifunza kupitia kwake.
Yes.
Kunahitaji hali ya namna gani kuweza kukopa mazingira ya Shaffih kazini?
Nafikiri Shaffih ni mtu wa kufanya kazi sana sana. Kwa hiyo kwanza, ili uweze kukaa na Shaffih lazima uwe ni mfanyakazi. Yaani sio mtu wa kutumwa, kwa sababu Shaffih anasema yeye sio mtu wa kutumatuma. Yaani wewe ukishajua majukumu yako automatic utekeleze.
Utajituma.
Na bahati mbaya ama nzuri, mazingira ambayo tunaishi ama Clouds ni ubunifu. Kwa hiyo lazima uwe mbunifu kuhakikisha kila kitu gani kina kila siku kina, kwa sababu vitu ni vile vile, unajua kuripoti mechi, kuzungumzia mpira ni ule ule tu. Watu wameshazungumza zamani na zamani mpaka sasa. Kwa hiyo unakuwa ni mbunifu kiasi gani kuhakikisha kila siku kile unachokifanya unakiboresha. Kwa hiyo ilikuwepo wakati mimi naingia Clouds, kiukweli hapa yuko Shaffih Dauda, hapa yuko Alex Luambano, hapa yuko Ibrahim Masud Maestro mzee.
Sure.
Hao ni watu wakubwa ambao sisi toka utoto wetu tunasoma, tunamsikia, tunawatazama mpaka inafikia mahali na kuja kufanya nao kazi.
Unawatazama.
Kiukweli ilikuwa ni experience kubwa sana. Ni washukuru wote kwa pamoja, walinisaidia kuniweka hapa nilipo hivi sasa, kwa sababu nilipata nafasi ya kujifunza, na ni mabrother ambao tulikuwa tunaishi nao kifamilia. Yaani kwamba unakosea, yani amkomoani, yani unakikosea unarekebishwa, kwa sababu kila siku tunakuwa.
Sure.
Lakini pia walitupa nafasi sisi ambao tuliwakuta pia kuwarekebisha ama kuwaingizia vitu vipya ambavyo walikuwa hawana. Unajua kuna maeneo unaweza kaenda alafu wewe upewi nafasi ya kuingiza kitu kipya. Kwa hiyo vitu vyako unakufa navyo. Kwa hiyo wale walitupokea, wakatufundisha kazi, wakawa wanaturekebisha, bwana mnavyoenda sisi hatuendi hivi, kwa falsafa zetu sisi tunaenda hivi, au sisi style yetu sisi inaenda hivi, kwa hiyo tupite huku. Lakini pia walikuwa tayari kupokea. Yaani mimi ninavyokuja nasema bwana, Sasa hivi inabidi tuchezeshe hapa kidogo, tuifanye hivi itakuwa nzuri, kitu cha tofauti.
Kuchezesha ni nini?
Kuchezesha kwa maana ya kutengeneza au kuboresha, hapa tuboreshe hivi inaweza ikawa nzuri zaidi. Basi wanasema fanya.
Marehemu Ruge ni mtu ambaye ametengeneza barabara ambayo mpaka sasa wengi wanapita. Huenda ikawa Clouds, nje ya Clouds ama popote pale, lakini falsafa zake zimekuwa zikitumika sana kwamba kazi mbele, kujituma, kutafuta nafasi, kuonesha ulichokuwa nacho, mwisho wa siku jina litakutengenezea fedha. Katika labda mazungumzo ambayo mnakumbuka katika zile kabineti zenu za kimichezo, kama alikuwa akishiriki, kitu gani alikuwa anakisisitiza kwamba tukifanya hichi kwenye michezo ili tutusue, tusiwe katika njia ya mkumbo wa pamoja?
Ruge ni yeye pia ni mwanamichezo na alikuwa anafuatilia na ni shabiki, alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Simba na Liverpool.
Na Liverpool.
Kwa hiyo nafikiri ubingwa wa Simba miaka mitatu hii, ubingwa wa Liverpool nafikiri ni zawadi kubwa sana kwake.
Sure.
Bahati mbaya Liverpool imeondoka, lakini ilikuwa tuna wish ingemkuta ye mwenyewe, kwa sababu ni kitu nacho pia nafikiri naye alikuwa anatamani kije kitokee.
Penda.
Lakini yeye ambacho alikuwa anasisitiza kwenye sports ni fanyeni sports iwe rahisi ambayo kila mtu ataelewa. Yaani huwezi kuwa kwenye sports afu unazungumza vitu vigumu. Yaani mtu anayekusikiliza akuelewi. Yaani unafanya uchambuzi afu akuelewi. Yaani fanya uchambuzi rahisi ambao mtu wa kawaida kabisa, low file kawaida, yaani akisikiliza anaelewa. Yaani ukiuchambua mchezo wa Azam na Simba, yaani mtu anaelewa kwamba kumbe Azam walikosea hivi, kumbe Azam walifanya hivi, walitakiwa wacheze hivi ili washinde, kumbe ilikuwa hivi, mwamuzi kumbe pale alikosea hivi ni hivi. Yaani ndicho ambacho alikuwa anasisitizia. Yaani fanyeni mazungumzo yenu yawe rahisi kueleweka kwa watu. Msifanye, yani msijifanye wataalamu sana, mnajua kuongea kitaalamu sana wakati huyo anakusikiliza kumbe hawezi hata kukuelewa.
Sure.
Kwa hiyo nafikiri ndio kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho alikuwa anasisitiza katika sisi ambao tulikuwa tunafanya sports.
Bwana, umemsikia Mkazuzu, mengi sana ameyazungumza. Mimi nani wa kupinga? Naitwa Somba, nyuma ya kamera Isa Manoti, Real Burger na Emily ametushika mkono. Bye bye.
Soka Base.